Karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Siku zote hamna kitu ambacho ni kizuri sana kwenye kazi ya sanaa kama kujitofautisha na wenzako kwa kile kitu ambacho umekuwa mkikifanya, if it is composing music na vitu fulani kama hizo. Ni vizuri kujitofautisha na kuweza kuleta upeculiar katika career yako, either we ni mwigizaji, either we ni mfanyabiashara, either we ni presenter au vitu fulani kama hizo. Ukiwa na utofauti kwenye kazi ambayo umekuwa unaifanya, imekuwa ni kitu ambacho kinamjengea mtu confidence ya kuweza kufanya mambo makubwa na kujiamini kutokana na ule utofauti ambao amekuwa akiuonesha kwa namna moja ama nyingine kwenye kazi zake za kimuziki. Sasa kuna issue ambayo inazidi kutrend kinoma noma ikihusiana na the way ambavyo album ya mtu mzima Rajab Abdulkarim CEO wa record label ya KMW imeweza kufanyiwa listening party. Sasa imefanyiwa listening party wapi, imezinduliwa vipi, mapokezi yake yamekaa vipi? Hayo ni masuala ambayo mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukujibia mtazamaji wangu, the way ambavyo nilijitolea kwa namna moja ama nyingine, nilikula kiapo cha kukuletea kila kitu ambacho una deserve kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na nitaweza kufanya hivyo nikiwa nyuma ya kipaza sauti hapa chini ya Elly Media, na nitaweza kukusogeza na ule nyuma wote mkale ambao una deserve kuupata kutokea huku huku tinga namba moja anazungumzia Elly Media. What you got to know, I gotta know more so say by what I can say. Thank you for each and everything. And if you got a comment, naomba usahau kuniwekea comment yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Tuko wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na barua mekundu, utabonyeza na kushabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Inaitwa kumbuka kama tushajiunga na sisi na yale infotainment yetu makala ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, pia utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. In case you don't know, siku ya tarehe 28 ya Oktoba ya mwaka 2022 ni siku ambayo mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide aliahidi kuachia mziki mzuri kwa maana ya kuweza kuachia album ambayo imesheheni takriban nyimbo 14. Ni album ambayo baada ya kuwa ameweza kuweka wazi, mashabiki wengi waliweza kusema kwamba Jeshi ni mwaka tatu ambao wanajituma kutokana na kwamba Diamond takriban ana miaka karibia 4 hajaachia album, lakini Jeshi amekuwa anaachia album randomly na zimekuwa zote zinapata mapokezi makubwa. Ni siku kadhaa tu baada ya kuwa ameweka ile poster au kuwa ameweka cover au playlist ya ngoma ambazo zinapatikana katika albamu hiyo, ikiwa na mjumuiko wa nyimbo 14. Nyimbo namba 1 ikiwa inafahamika kama Mwenyewe, nyimbo namba 2 inafahamika kama My Way. By the way, hii ni bonge la ngoma, nimebahatika kuweza kuisikiliza. Namba 3 ikiwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Leave Me Alone, akiwa ameshirikisha mtu mzima Abigail Chams. Ni moja kati ya ngoma ambayo tayari ilikuwa masikioni mwetu. Lakini namba 4 ni ngoma ambayo inafahamika kama Wote. Namba 5 ngoma inafahamika kama Nitaubeba. Namba 6 inafahamika kama Utanikumbuka. Namba 7 inafahamika kama I Miss You. Namba 8 inafahamika kama Die. Namba 9 inafahamika kama The Way You Are, akiwa amemshirikisha mtu mzima Bruce Melodie. Lakini namba 10 inafahamika kama Miss Bantu, akiwa amemshirikisha Spice. Namba 11 inafahamika kama Best Friend. Namba 12 inafahamika kama Deka, akiwa ameshirikisha Mabantu. Namba 13 inafahamika kama Too Much, akiwa ameshirikisha Ntosh Gazi. Namba 14 inafahamika kama Ameloa, akiwa hajamshirikisha mtu, lakini ni ngoma ambayo tayari tulikuwa nayo masikioni mwetu. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba album ya Harmonize ni moja kati ya album ambayo imekuwa released katika style ya tofauti kabisa. Ni tofauti na zile style ambazo tumezizoea za kurelease ngoma hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Watu wengi tulikalili kwamba album au ngoma lazima zileleziwe kwa kiki, zileleziwe kwa style fulani hivi ya attention fulani na vitu fulani kaa hizo, lakini kwa upande wa Jeshi imekuwa ni tofauti. Ni wakati ya mtu ambaye ameweza kurelease album yake katika ukimya wa hali ya juu. Ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kutoa upole wa hali ya juu katika kuweza kurelease album yake mwenyewe, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni moja kati ya watu ambao hajafanya promotion ya aina yoyote katika kuweza kurelease album yake, na anakuambia kazi kubwa aliifanya studio na Ukiacha kufanya kazi yake studio, pia anasema pia albamu yake itaweza kujiuza na mapokezi yatakuwa ni tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakifurahia mziki mzuri, wamekuwa wakifurahia mziki mzuri kutoka kwake mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. What you got to know, I gotta know more to say, but what I can say, I do thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Sasa kunavyo vitu vingi pia ambavyo mimi nategemea kwamba nitaweza kuvifahamu kutokea kwako. Na nitavifahamu vipi hivyo vitu? Wewe ukinishirikisha mimi kwa comment section, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha like nobody's business. Bana, kunavyo vitu vingi kama ambavyo nilikwambia kwamba album ya Harmonize mwaka kati album ambayo imezinduliwa kitofauti na imeweza kuipa nafasi albamu hiyo kuweza kutembea yenyewe bila kufanyiwa kiki na vitu fulani kaa hizo. Na tunafahamu siku ya tarehe 28 siku ya tarehe 27 kuelekea 29 ni siku ambayo amekuwa na competition ya kutosha kwenye muziki kutokana kwamba msanii MBOSSO Khan pia kutoka katika record label ya WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz Aka Chibudi Chibudenga. Ni mwaka tatu ambao pia ameweza kufanya listening party ya EP yake kwa maana ya extended playlist, na mapokezi ya EP hiyo sio mabaya pia kutokana kwamba ameweza kupewa backup kubwa na msanii Diamond Platnumz Aka Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina mbali tunukiwa na wazazi, na wengine pia wanapendelea kumuita Diamond Nyange. Sasa baada ya kuwa amepewa backup ya kutosha, ni mwaka tatu ambao amezidi kufanya poa na kila kitu kimeweza kwenda like nobody's business. Ya bana, nategemea unyama wako mwingi ukiudropisha kwa comment section, utakuwa mwaka tatu ambao mmeweza kutisha na mtakuwa umeumiza kinoma noma. Ya bana, nategemea vitu vingi vikihusika sana kwa comment section, utakuwa umetisha sana. Nipende kutoa shauti nyingi kwa Angelina Kasembe, Naima na Joe, Bia Mungu Nene, Kafa Sinkorongo, Mr. Sinia, watu wengi ambao Hashim Chaoga, watu wengi ambao kwa comment zao, Drama TZ, Mtoto Media, Mkubwa Media, lakini kuna Bongo True, kuna Soka Online TV. Ni watu ambao kwa show love. Drama TZ ni watu ambao kwa show love sana kwa comment section. We do appreciate your love. Let us continue such kind of spirit. Msahau kutuwekea maoni yenu kwa comment section, lakini kumbuka kulike na kusubscribe. Toka wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma na magara no more. Sasa waraka. Thank you for watching everything na sign out. Boom shakalaka.